Wa kila aina unaondoka, unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Keti kwa dakika chache. Hayo ni matokeo ya ardhi. Kuna kufa na kuzalisha mapooza. Kwani Biblia inasemaje katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3:18? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18.
Maandiko yanasema, michongoma na miiba itakuzalia,
Ndiyo. Michongoma. Kwa nini kwenye maisha yetu ikuwe michongoma?
Nawe utakula mboga za kondeni,
Utakula mboga za kondeni,
kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi
utakula chakula hata utakapoirudia ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
kwa maana mavumbi wewe, Utarudi. Hata kama tutarudi kuwa mavumbi, lakini turudi tukiwa tumetimiza kusudi la Bwana na sheria ya Bwana, kwa sababu Mungu amekuleta katika ulimwengu huu kwa kusudi lake. Na kama Mungu amekuleta kwa kusudi lake, kuna watu mpaka wanakufa hawajatimiza kusudi la Mungu.
Ndiyo.
Lazima utafute kusudi la Mungu ni lipi kwenye maisha yako. Maana anasema kabla hajakuumba alikujua, kabla hujatoka kwenye tumbo alikutakasa. Yaani Mungu anafahamu hatima ya maisha yako mwanzo mpaka mwisho.
Ndiyo.
Lakini yamkini shetani ameizuia, leo itaenda.